Ni muhimu sana kuwapa nafuu Watanzania kwenye upikaji. Mkaa huu unaweza kuivisha chakula kwa haraka zaidi, unawaka vizuri zaidi kuliko mkaa wa miti na bei yake ni nafuu sana kuliko mkaa wa miti. Mmeona kwamba kiwanda hiki nia ni kuwafanya Watanzania waweze kuhifadhi mazingira, lakini ubunifu wa shirika lenyewe. Sasa kama alivyosema mtendaji kwamba wiki hii tunasherehekea miaka 50 ya shirika. Moja ya jambo ambalo tunajivunia na ambalo kwa kweli STAMICO amefanya vizuri ni kuja na ubunifu. Ubunifu wenyewe ni huu wa kutengeneza mkaa, lakini hata uwekezaji wenyewe shirika limepiga hatua kubwa sana kuliko ilivyokuwa. Hata mwaka 2018 pale shirika hili lilisemwa hata bungeni kwamba liondolewe, lifutwe, libadilishwe kwa sababu halina faida yoyote. Management ya STAMICO amefanya kazi kubwa. Sasa hivi shirika hata uwekezaji wake umepanda sana. Sasa hivi linawekeza zaidi ya bilioni za Kitanzania 63 na milioni 190. Huko nyuma haikuwepo. Imeshapata faida, alikuwahi kutengeneza faida isipokuwa kipindi hiki.
Tutapanda miti 10,000 na tutaanza na mkoa wa Dodoma, eneo la Ipagala, lakini tutaendelea kupanda miti kwenye mikoa mingine yote ambayo shirika lina miradi. Na kilele cha maadhimisho haya kitakuwa ni tarehe 12 Ijumaa kule Dodoma. Ni kiwanda ambacho kimetokana na ubunifu mkubwa wa shirika kuhakikisha kwamba tunatumia teknoloji na raw material tulizonazo kuleta zao au bidhaa ambayo itakuja kuleta suluhisho katika juhudi za kupambana na uharibifu wa mazingira. Mpaka wakati tunasherehekea miaka 50 ya shirika, kwamba inaenda kutoa suluhisho la kuleta nishati mbadala na hivyo kuepuka kutumia makaa ya miti na pia kuepuka kutumia kuni, na matokeo yake kuepuka kukata miti na hivyo kuendelea kutunza uoto wa asili pamoja na mazingira kwa ujumla.